Uzinduzi na ufunguzi wa shule mpya sekondari Kirumi wilayani Butiama, uzinduzi ambao umefanyika na kuhudhuriwa na wananchi na viongozi mbalimbali wa chama na serikali wilayani humo. Shule ambayo inakwenda kupunguza adha na changamoto kwa wanafunzi ambao walipata adha ya kwenda kupata masomo umbali mrefu, hali ambayo ilisababisha wanafunzi wengi wa kike kupata mimba za utotoni na utoro uliosababisha watoto wa kiume kuingiwa na wimbi la matumizi ya dawa za kulevya.
Shule hii ya sekondari Kirumi ni shule mpya iliyopo katika kitongoji cha Nyamakaka, kijiji cha Kirumi, kata ya Bukabwa, tarafa ya Makongoro na wilaya ya Butiama. Katika kutekeleza mradi huu tumeweza kupata mafanikio kwa asilimia 50 kama ifuatavyo. A, shule imesajiliwa kwa usajili namba S6292. B, tumepokea wanafunzi wa kidato cha kwanza mwezi Julai 2023, wanafunzi wapatao 113 waliokuwa wakienda kusoma Mazami Sekondari. C, shule ina vyumba 7 vya madarasa vilivyokamilika na kuanza kutumika kwa masomo. D, shule ina matundu 14 ya vyoo vilivyokamilika na kuanza kutumika. E, shule ina meza na viti 210 vya wanafunzi. F, tumepokea walimu walioajiriwa 4 na walimu 3 wa kujitolea ambao hadi sasa wanatufundisha watoto wetu.
Kwa upande wake, mgeni rasmi katika ufunguzi wa shule hii, Mheshimiwa Jumanne Abdallah Sagini, ambaye ni mbunge wa jimbo la Butiama na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, anawataka wananchi wa Kirumi na Butiama kwa ujumla kuwa wa kwanza kuunga juhudi za maendeleo katika elimu ili kuhakikisha wanaunga juhudi za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ili kuhakikisha elimu inawafikia watoto wote nchini.
Na furaha kubwa kuwa hapa Kirumi kuzungumza na wananchi wa Kirumi, Bukabwa na Butiama kwa ujumla kuhusu maendeleo yetu. Naomba niwape salamu za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama yetu yuko kazini, kazi inaendelea na anawapendeni sana wana Butiama. Maneno aliyokuwa anayazungumza afisa elimu hapa yamefanywa kwa utashi wa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mambo aliyofanya hajawahi kutokea kwa miaka michache hivi, yakawa mengi hivi yamefanywa. Yeye na serikali yake wana dhamira njema na Watanzania na wamekuwa wakiyafanya haya kwa maslahi ya wananchi wa Tanzania. Miaka hii miwili ameondoa uzoefu tuliokuwa nao wa kuwachangisha wazazi mamichango na mamichango na mamichango. Badala yake mnakuta mnapewa madarasa 7 yanakamilika, watoto wanaingia. Huyo ndo Samia Suluhu Hassan, yuko kazini. Hongereni sana. Mungu ametujalia kuwa na rais anayejali wananchi wake wanataka kitu gani. Kazi mliotutuma kuifanya tumeifanya. Tunamshukuru sana mkurugenzi kwa kazi nzuri ya kuwezesha haya yote kufanyika. Tunashukuru sana chama, tunashukuru sana ofisi ya DC, mwakilishi wake peleka salamu kwa usimamizi wote huu. Tunashukuru ofisi ya mbunge, diwani wetu. Ninyi ni watu madhubuti, mnataka kuona maendeleo ya watoto wenu. Kwa hiyo nawapongeza sana wananchi, nawapongeza sana viongozi wa serikali ya kijiji, kwa sababu maendeleo haya ndio tunayotaka kwa ajili ya watu wetu. Watu wanalilia shule, unawataka kuwanyima wape nini? Mimi nasema huu ndio urithi wa uhakika kuliko hata urithi wa magari, nyumba na kadhalika. Ndio maana hata vitabu vitakatifu vimesema mshike sana elimu.
Akizungumza na wananchi wa Butiama, anaeleza mafanikio na mipango ya elimu itakayohakikisha Butiama ya kisomi inawezekana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kweli mwaka huu wa 2022 tulipata madarasa 77 ambayo uliagiza madarasa hayo. Sasa nikae chini kama mtaalamu wa elimu tuangalie maeneo gani ambayo yana changamoto, na ukaagiza Kirumi ikiwa ni mojawapo, na ukasema kwa kinywa chako Kirumi pewa madarasa 7 ambayo ni haya hapa, mpige makofi. Hadi leo tuna shule ambazo ziko kamili, shule jumla 31 katika wilaya yetu. Shule mbili ambazo ziko kwenye harakati ya kujengwa kwa maana ya Pida na Mtuzo ambazo zitaanza hivi karibuni, Zitafika jumla sasa kwa mwaka huu, naamini tutazifungua, tutakuwa na shule jumla 33 ndani ya wilaya ya Butiama. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili ya Mheshimiwa Sagini na Mama Samia tumeanzisha sasa shule 8. Kwa hiyo itakapoisha 2023 tuna shule 8 mpya. Ndugu zangu, kwa hiyo mpaka sasa tuna shule mpya zifuatazo. Tuna shule ya sekondari Kamgegi imeshaanza, ina kidato cha pili. Tuna shule ya sekondari Kirumi ambayo ni ya kwenu, ina wanafunzi 120 ambao imeshaanza. Tuna shule ya sekondari Sagini ambayo imeshaanza na watoto wanasoma. Tuna shule ya sekondari Kiegi ambayo ilikuwa inaitwa Matongo. Wale watoto walikuwa wanateseka sana. Mheshimiwa Naibu Waziri aliagiza shule ianze pale mara moja. Wameshaanza, wanafunzi wanasoma pale. Tuna shule ya sekondari Adam Malima imeshaanza sasa, iko karibu kidato cha tatu. Lakini pia tuna shule ya Nimrod Mkono ambayo ni kata ya Busegwe, imepata usajili na Jumatatu mkuu wa shule ameshateuliwa, watoto wataanza kusoma pale Nimrod Mkono, kata ya Busegwe. Lakini pia tuna shule ya Pida sekondari ambayo ni shule mpya ambayo tumeshaanza majengo yako katika hatua mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini mwezi wa 10 inakamilika na itapata usajili. Ndio maana nikasema inapofika mwisho wa mwaka tunahesabu shule. Lakini pia tuna shule ya sekondari Mtuzu ambayo nayo tunakamilisha matundu ya vyoo ili muda wote ndani ya mwaka huu shule hiyo iweze kuanza. Mbili hizo zitakapoanza ndio tutafika idadi ya jumla shule za serikali 28, za private 5, na tunakwenda kusoma ndani ya mwaka huu kwamba sasa tuna shule 23. Si hivyo tu, bado yapo mazingira ambayo watoto wanapata changamoto. Tunategemea kwa maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri na mbunge wetu, eneo la Muriaza tufungue sekondari nyingine, eneo la Magunga tutafungua sekondari nyingine, eneo la Nyakiso tutafungua sekondari nyingine, eneo la Mwibagi kule unakotokea Bunda tutafungua sekondari nyingine, lakini eneo la Bisari tutafungua sekondari nyingine, lakini eneo la Sirori Simba kule, maana Adam Malima yuko huku katikati, tunataka kule Sirori Simba kule ianzishwe sekondari nyingine. Hizo zote ni juhudi za viongozi wetu chini ya mbunge wetu kuhakikisha kwamba tunapunguza changamoto za watoto wanaotembea umbali, msongamano, kuacha shule, ili tuweze kuinua ufaulu, lakini pia tuwe na idadi kubwa ya wanafunzi ambao wanaingia sekondari na kumaliza sekondari na wanakwenda kwa idadi kubwa kidato cha 5 na 6.
Aidha, wanafunzi na wazazi wanatoa shukrani zao kwa Mheshimiwa Rais na mbunge kwa kufanikisha upatikanaji wa shule ambayo inaenda kuondoa adha kwa wanafunzi hawa.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, mbunge kwa kutujengea shule hii. Naamini sasa tunasoma kwa raha sana, tutaweza kufaulu vizuri masomo yote. Serikali naiomba ituletee umeme hapa shuleni na itujengee maabara.
Unajua elimu kwa hii miaka ya nyuma, niseme hata wakati sisi tunasoma, tulikuwa tunasoma mwendo mrefu kutafuta shule. Unatoka nyumbani mapema, unafika shuleni saa nyingine umechelewa. Changamoto barabarani, kuna adha nyingi. Kwa hiyo inapunguza changamoto hasa kwa watoto wa kike, vishawishi, si ndio? Lakini kwa watoto wa kiume pia ule utoro, utundu wa kukimbia kimbia, kukwepa shule. Nitoke nyumbani kilomita 10, 12 kutafuta shule, nitakutana na washikaji wangu, si ndio, ambao tutakaa kuongelea mambo ambayo sio ya shuleni. Tayari kichwani nitapoteza kiu au nia ya kwenda shuleni. Lakini shule imekuwa karibu, kwa hiyo kwa jamii na kwa watoto inaweka nguvu ya kusisitiza kwamba ishike elimu, si ndio? Kuikamata elimu utaikamata kweli, kwa sababu unatoka nyumbani si zaidi ya kilomita 2 au 1.5, umefika shuleni. Kwa hiyo hata mwalimu akizungumza na wewe lazima utaelewa.
Tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu pamoja na mbunge wetu kwa kutuwezesha hadi sasa hivi shule hii imetengamaa, hadi leo hii uzinduzi wa shule tayari imefika. Tunamshukuru sana juhudi alizozifanya mbunge wetu pamoja na rais wetu na viongozi wote wa chama walioshiriki katika huu mchakato. Tunawashukuru, Mungu awape baraka.
Kwa ujumla tushukuru serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na hasa alivyoingia na kukumbuka sana serikali za mitaa.
Kwa bahati nzuri mimi nimekaa kwenye halmashauri zaidi ya miaka 20 sasa, lakini ni wakati huu ndio wakati pekee ambayo nimeona tumekumbukwa sana serikali za mitaa na hasa wananchi, kwa sababu wanafunzi walikuwa wakimaliza kufanya mtihani wakienda form 1, watu wanasema lazima wanafunzi wote waende form 1 waripoti, na mtu ajui kwamba wanaenda kuripoti wapi, lakini wanasema wananchi wajue namna watakavyoripoti. Sasa michango ilikuwa inakuwa ni migumu sana, lakini kwa kupitia awamu hii ya sita, kwa kweli mpaka sasa hivi kuna maoteo tayari yameshatokea kwamba wanafunzi Tanzania nzima watakuwa wangapi, na naamini kwa muda si mrefu tutaletewa fedha pia ya kuendeleza ujenzi wa madarasa yetu kwenye shule zetu za sekondari. Kwa kweli kwa namna ya pekee sana tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya hasa kwa ujenzi wa hizi shule zetu za sekondari, ni pamoja na Mheshimiwa mbunge kwa juhudi zake pia.